Bana, vipi mwanangu?
Da, poa sana.
Wewe wanakuita nani kabisa, jina la nyumbani?
Jina lile halisi kabisa ni Ramazani Ali.
Eh, okay.
Yeah.
Mkazi wa hapa Dar.
Sinza ya da, Sinza, Sinza kumekucha pale.
Okay. Yeah. Sasa mzee unafanana na Jay Z.
Yeah.
Sijui kwanza kufananishwa kulianza lini? Muda mrefu sana.
Yeah, nakumbuka kufananishwa mimi na Jay Z ilikuwa ni darasa la tano kwenda la sita.
Mm.
Yeah. Tena kipindi hiko nilikuwa nafugaga, nilikuwa na afro hivi. Kwa yaani nilikuwa nikitoka nikiingia darasani labda nikiwa najiandaa kwenda shule nilikuwa nazibonyeza zile afro zinakuwa ndogo ndogo nywele, yani ndogo ndogo huwezi gundua. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia class wakati wa kutoka ule nilikuwa natibua zile nazichana kabisa zinakuwa afro.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoingia la tano la sita ndo wale watoto ambao wale wadada ambao walikuwa darasa la saba ndo walikuwa wananiita sasa Jay Z, Jay Z, lakini mimi nilikuwa sijui maana ya Jay Z.
Ah. Mm. Mm.
Kwa hiyo walikuwa wananiita wananipungia mkono. Mimi nilikuwa nahisi labda HB, unajua hivyo. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ndo ilianzia hapo darasa la sita kwenda la saba nadhani.
Eh. Okay.
Yeah.
Na ulipokuja kujitambua sasa kwamba kumbe unafanana na greatest rapper wa Marekani, ukaanza kumfuatilia sasa au?
Yeah, kwanza mimi nilivyokuja kugundua kwamba Jay Z ni nani ilikuwa ni nadhani darasa la saba 2003 nadhani.
Yeah.
Kwa hiyo tena nimerudi tena siku hiyo nilitaka kugongwa na guta nakumbuka.
Yeah.
Wakati narudi home kwa sababu mimi nimesoma Manzese pale Ukombozi.
Okay.
Ya, kwa hiyo wakati narudi hivi kuna sehemu fulani panaitwa Kilimani.
Mm.
Sasa wakati nataka napandisha kile kilima kuna wadada waliniita yani kwa pamoja ile Jay Z. Kwa sababu mimi nikageuka kwa sababu tayari nishazoea kuitwa lile. Kwa sababu nilipogeuka alafu guta ili hapa ile. Kwa hiyo sasa guta lilitaka kunigonga, inabidi wale watu wa guta walishuka pale wakanizingua sana kama walikuwa wanataka kuniletea zile complain nini.
Ah. Mm.
Sasa dadangu hakuwa mbali na pale, alikuwa na saluni yake maeneo yale ya Ukombozi.
Yeah.
Kwa hiyo
Yeah.
alikuja pale eneo la tukio akanichukua nini, nikapelekwa nikapandishwa daladala kwa sababu tulikuwa tunatembea kwa miguu. Kwa hiyo nikapandishwa daladala kurudi home.
Mm.
Sasa ile nimechoka, nimewekewa chakula kwenye meza.
Mm.
Sasa kuna dada yangu alikuwa anaangalia TV, ikapigwa nyimbo ya Jay Z inaitwa jina limenitoka, lakini ile "Excuse me, what is your name?"
Eh, excuse me, miss.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ilipopigwa ile sasa mimi kwa tunaanza kula ile kijiko cha kwanza. Sasa dadangu ananiambia, "Eh bwana, unajua umefanana sana wewe mkaka." Sasa ndo akataja ile Jay Z, sasa ndo ikabidi sasa nikamwangalia sasa ile video kama unakumbuka
Ah. Mm.
kama jamaa wamemzoom sana.
Yeah. Close up.
Kwa hiyo sasa nilivyoambiwa kwamba huyu ndio Jay Z, kwa hiyo sasa ibidi nimwangalie. Sasa mimi nilikuwa najua ananiita kama JHB fulani hivi.
Eh.
Kwa hiyo sasa nilivyosogea hivi, dai bwana, nakumbuka nilichukia sana.
Eh.
Nakumbuka kile chakula ilikuwa ni viazi, nakumbuka nilichukua nilirusha kwenye TV, yani bahati nzuri tu vilikuwa vimejaa kwa vikaganda kwenye TV.
Eh. Mm. Kwa nini sasa ukajipa mind?
Nilichukia tu yani kwamba yani sikutegemea kama ndo nafananishwa na mtu kama yule. Kwa hiyo sasa nilitoka zangu nje nikawa nimemind hivyo.
Eh.
Basi hiyo ndo ilikuwa nadhani ilikuwa tena ndo kama nimejichochea, yani kama ndo nimepalia yani chumvi yani, kwa sababu ni hivyo.
Eh.
Kesho yake sasa ndo ikawa kila kona.
Ah, Jay-Z, Jay-Z.
Yeah, Jay Z kila kona yani ilikuwa ile.
Okay.
Yeah.
Sasa ikafika stage gani ukajikubali kwamba okay nafanana na Mnyamwezi?
Lakini kipindi hiko wananifananisha, mimi niko tayari nishaanza kufanya muziki yani.
Mm.
Yeah, tayari nilikuwa na ile spirit, yeah, yani nilikuwa nafanya kitu ambacho pengine nilikuwa sielewi nafanya, lakini nilikuwa nafanya muziki.
Ah, una style yako. Eh. Eh.
Yani nilikuwa tayari na nikienda, kwa sababu tulikuwa tunaenda shule tulikuwa watatu, nilikuwa mimi na maanko zangu wawili.
Ah. Mm.
Kwa hiyo tulichokuwa nakifanya mimi nilikuwa nawatenga, nakaa nyuma, naanza yani kama kurap hivi, kufanya kitu yani kama muziki fulani nilikuwa nafanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa sitaki wanichanganye. Kwa hiyo tukifika shule naingia darasani, nikitoka darasani nakaa tena peke yangu pembeni, naendelea kufanya kile kitu ambacho nilichokuwa nakifanya.
Eh. Mm. Mm.
Lakini ilikuwa ni kama rap fulani hivi nilikuwa nafanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa kwa sababu nilikuja kuona ngoma yako, I hope ina record.
Yeah.
Yeah, nilikuja kuona ngoma yako, una rap kama Jay Z.
Yeah.
Okay. Mwake sasa hiyo ni kitu kingine yani, lakini na tone kama ya jamaa, yani uliwezaje tena?
Ile tone ya Jay Z nakumbuka kipindi sasa nishaanza.
Mm.
Nishaanza sasa kuingia sasa ile kwenye game ile total, yani sasa nafanya mziki.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilichokuwa nakutana nacho, nakumbuka nilikuwa na chana, kuna jamaa mmoja akaniambia, hawa jamaa wanaitwa, ni kitambo sana hiyo. Kuna jamaa wanaitwa Manyema Family.
Yeah. Yeah.
Waliniuliza kwa sababu walikuwa wanafanya mazoezi karibu na nyumbani. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda muziki, kwa hiyo nikawa nawafuata na wasikiliza.
Mm.
Kwa hiyo siku waliponipa chance ya kurap kwenye biti, nadhani nilitoka nje ya biti.
Yeah.
Kwa hiyo walichukia, yani kama walinipa shiti fulani hivi, unajua hivi, yani kwamba unazingua nini na nini.
Yeah.
Sasa kuna mmoja anaitwa G Chata alinionea huruma, yani kwa sababu aliona huyu dogo anapenda, alafu kama tumemzingua sana.
Yeah.
Akaniambia unampenda msanii gani? Nikamwambia nampenda BIG.
Yeah.
Akamwambia unampenda BIG? Yeah. Akasema sasa msikilize huyo BIG.
Yeah.
Kwa hiyo yule brother mwenye ghetto akaniambia basi kama unampenda BIG, yeye alikuwa anasikiliza BIG. Kwa hiyo mimi sasa nikawa namsikiliza sana BIG.
Yeah.
Kwa hiyo hadi na copy ile BIG vile anavyofanya.
Yeah.
Ushaona? Sasa siku ambayo nilibahatika kwenda studio, nilienda studio kwa Bakunde.
Mm. Yeah.
Kuna jamaa alikuwa anatoka THT anaenda kwa Bakunde kurekodi. Kwa hiyo siku hiyo aliniambia bwana, twende tukananili twende studio, yani twende kaone studio, mazingira ya studio. Kwa hiyo nilipofika pale Bakunde akauliza huyu nani, akasema huyu mshikaji wangu anafanya musician nini.
Mm. Yeah.
Akasema ana rap, yeah. Nikamwambia ana rap, akaniambia hebu twende kidogo. Kwa hiyo nilivyo rap akaniambia hivi, ongeza sauti kidogo.
Yeah.
Ongeza sauti kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ikabidi niongeze sauti kidogo, akaniambia unatakiwa una rap hapo sasa.
Yeah.
Nikamwambia ah, okay, basi poa. Kwa hiyo sasa toka hapo nilikuwa kila nakwenda kurap watu wanasema huyu jamaa ana rap kama Jigga, huyu jamaa ana rap kama Jigga, ana rap kama Jigga hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ikifika kipindi nikawa sana complain, nikasema Jigga Jigga.
Ah.
Kwa hiyo sasa nikabidi sasa nikakae nimsikilize Jigga, na nilipomsikiliza sikutaka tena kuendelea kumsikiliza kwa sababu nikahisi kuna ugali wangu fulani hivi jamaa anaweza akaniharibia.
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikaonekana labda namkopi huyu jamaa. Kwa hiyo sasa
Kwa hiyo kumbe kurap kwako kule sio kwamba hata unamfuata Jay Z.
no, mimi sijawahi kumfuata kama Jay Z, na wengi washajaribu.
Una sound tu kama hivyo na.
Ikafika kipindi kwamba watu wakataka ni rap vile kama Jay Z, lakini mimi sasa nashindwa kwa sababu hata hivyo mimi nilikuwa sio mtu wa kusikiliza sana zile music, ushaona.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikawa ni si, kwa hiyo simfuati yeye, simfuati yeye.
Mm. Kwa hiyo Jay Z umkubali wala nini?
Ukisema sasa hivi Jay Z mkubali, watu wanaweza kaona jamaa vipi, lakini namkubali kwa hatua ambayo amefanya.
Eh.
Lakini mimi kipindi ambacho simjui Jay Z, nilisikiliza ngoma zake, lakini nikasema mimi naweza nikafanya vitu vikubwa kushinda huyu jamaa anachokifanya.
Ah, yeah. Ah. Okay.
Yeah, nilikuwa yani ndio hivyo, ilikuwa moyo wangu ulikuwa uko hivyo.
Okay. Ah, okay.
Yeah.
Sasa una maana wewe unabidi una career yako pia kama rapper, sio?
Yeah.
Unawezaje sasa kuikwepa hiyo comparison? Kwa sababu inaonekana kama iko tayari na unafanyaje sasa?
Yeah, hiyo mimi naamini sana naamini sana kwenye uwezo.
Mm. Mm.
Yaani sina wasiwasi nao sana kwa sababu najua kabisa kazi ambazo nitakuja nitaziachia, nadhani zenyewe zitaleta majibu, kwa sababu Jay Z mimi hata ukiniambia saa hizi hapa tuanze kuchana hapa, nitachana mimi, wewe utasema tu jamaa anafanana anafanya kama Jay Z, lakini ni ya kwangu mimi nimetoa.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Okay.
Yeah, kwa hiyo kazi zitaonyesha, kwa sababu kama watasema bwana jamaa mbona mistari kama Jay Z, so watatafuta nyimbo gani ya Jay Z ambayo labda nimekopi au nimefanyaje.
Mm. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kazi zitaleta majibu.
Hebu nataka nikusikie rap nani. Hebu tupe test kidogo ya rap yako.
Yeah. Yeah, okay.
Mm. Una check mic hapo, una check the camera.
Yeah. Hisia za buthi, mfano matusi, imufi ni ngumu nyeusi, baba yeah, humo wawezi, kama ni gari naendesha na Benz, na wakimbiza wafanye nyepesi, watoto wa mama kukaza wawezi, naandika meseji kama Tupaki, then napita japo wataki, mimi ni mbishi kwaso sichoki, nje imada bado sitoki, kiwezo nazidi na kasi, nagonga ngumu na sio nyepesi, kwenye kipaza na kaza na paza mafunzo nasema naweza, wale wachawi wanaungama, hawaogopi kupita kusema, bora fedhea kuliko lawama, juu ya midundo napita na hema, hizi salamu wape wakushi, na haswa niweze kuwishi, nacheza dili bila kugushi, na kaza niweze kupush, michano ni yangu hakuna kukopi, japo foleni ni kubwa ikati, tuimbe tuchane isifike wakati kufika kilinge machize wataki, lugha ya kwetu bado ina kosti, masimango ni mengi rafiki, kipi ni bora ni kipi na chance, kugundua bado inahitaji nafasi. What's up?
Una rap ya Kiingereza yote umewahi kuandika?
No, hapana. Yeah.
Kwa nini unataka kuandika rap ya Kiingereza?
Yani sijawahi tu kunanili yani kufikiria kwa sababu niliona kwa sababu Kiswahili ni kitu ambacho nikifanya kwa Kiswahili ni nzuri zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ya nikaona kwamba na pia nikaona kama ni kama ngumu fulani yani kwa yani mimi kama iko inanipa tabu fulani, kwa hiyo nikaona ni kichana.
Yeah. Ah, okay.
Ndio maana hata ile kuna cover ambayo nishawahi kufanya ya nini ya Empire State of Mind ile ya Jay Z ya nilifanya, lakini kipindi nilichofanya mimi sikuwa na malengo ya kufanya ile cover, ila niliwekewa tu beat, mimi nikachana mistari yangu.
Mm. Ah, ulifanya? Mm. Eh. Mm. Ah,
Kwa hiyo mistari ikasaundi kama hivyo ambavyo watu wana, kwa hiyo
yeah. Unayo kichwani mstari ama ilikuwa ni ya pale pale?
ya mistari kama verse ya pili ndio hiyo ambayo nimechana hapo ya, alafu verse ya kwanza ndo ipo kichwani ya.
Ah, okay. Ah, okay, sawa sawa. So plan ikoje mzee? Lini sasa unafahamu umeshafanya video niliona umefanya.
Yeah.
Unajipangaje sasa ni
So sasa hivi nimepanga kuna
Mm.
project yangu inakuja, kuna ngoma yangu nataka niachie, nadhani inaweza ikawa mwezi wa tatu nadhani mwanzoni ya kuna mkono wangu nataka niachie mpya.
Mm.
So hapo maswali mengi nadhani majibu yake watu watakuwa wameyapata ya.
Okay. Mm.